Ya na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ya na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo kutokana na mboga moja hivi, mboga moja nzuri sana. Hii mboga nimeitafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye nimeipata. Hii mboga haipatikani sana kiurahisi, lakini hii mboga ni mboga moja nzuri sana kiafya. Hii mboga si mboga nyingine bali ni mgagani. Mgagani na scientific name, jina lake la kisayansi inajulikana kama Cleome gynandra. Cleome gynandra ni nzuri sana katika kutibu magonjwa katika mwili wa binadamu. Hii mboga sisi tulikuwa tunaitumia tukiwa bado wadogo, ya tumeitumia sana na ilikuwa inatusaidia sana matatizo yaliyo mengi, ambayo leo hii nataka nikuelekeze. Hii ndiyo mboga ambayo nakuelekeza. Hii hapa mgagani. Unaona, huu ni mgagani. Faida namba moja ambayo tunapata kutoka kwenye mboga hii ni chungu sana hii mboga, hasa kama hujui kuipika. Hii mboga inasaidia matatizo yote ya tumbo, ikiwemo vidonda vya tumbo. Kwa wewe ambaye una vidonda vya tumbo sugu, tumia Cleome gynandra, kimaana ya mgagani, itakusaidia sana. Hii mboga ni nzuri sana. Mgagani ni nzuri sana katika kuweka mfumo mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri. Unaona, kama una maumivu makali ya tumbo, ukitumia mboga hii tena unaichemsha tu, chemsha, alafu pata glasi yako moja kutwa mara mbili, tumbo litaacha. Lakini kama upati choo kikubwa vizuri, una ile chronic constipation, yani upati choo kikubwa, tumia mboga ya mgagani. Hii mboga mizizi yake, kama mtu amechelewa kujifungua, kama mtu amechelewa sana, mwanamke bado mnavuta, basi mnyweshe kidogo mizizi yake. Mizizi yake sio chungu ya utakuta huyu mtu atajifungua vizuri sana, inaharakisha. Lakini huu mti mgagani, ukichukua haya majani ukayachoma, kama mtu ana shida ya sikio, ana mambo ya ear infections, inaunguaungua yale maji unakamulia sikioni, alafu analala usiku, I say utaniambia itamsaidia. Lakini kwa wewe ambaye pia una shida ya macho, macho yanasumbua, unaweza ukachukua mizizi yake ukachoma. Baada ya kuchoma, alafu maji yale ukakamulia kwenye jicho, unaona itakusaidia sana, itakusaidia mno na jicho litapona. Kwa mtu ambaye ana shida ya ngozi, tunaita skin disease, magonjwa yote ya ngozi, chemsha mboga hii, chemsha mgagani vizuri, alafu changanya na maji yale ambayo unaogea vizuri kabisa, alafu ukayaogee. Aidha, kama shida kwenye ngozi, chukua majani sugulia. Matatizo ya ngozi sugulia vizuri, utapona. Kwa mtu mwenye tatizo la uvimbe, uvimbe kwa kina mama, uvimbe mbalimbali, tamazi mbalimbali, basi chemsha majani haya, huwa unatumia glasi moja kutwa mara mbili, utapona na utakaa vizuri sana. Kwa mtu mwenye fungus za ukeni, fungus za sehemu za siri inasumbua, chemsha haya majani, kalia, unachemsha vizuri, weka kwenye beseni, alafu maji yawe uvuguvugu, kalia dakika 15, ukishaoga alafu kalale. Lazima infection itatoweka. Kwa mwanaume uweze ukakalia, unakunywa. Aidha mnaweza mkanywa wote wawili asubuhi na jioni, inaondoa sana infection, maambukizi kama hizi UTI, sijui fangasi, inasaidia sana. Na kwa mwanamke ambaye hazai, apate ujauzito, achemshe majani haya, awe anatumia mara kwa mara, itamsaidia sana. Na hata kwa yule ambaye mzunguko wake hauko katika mpangilio, irregular menstruation, tumia mgagani Cleome, itakusaidia sana kuweka mzunguko wako kukaa vizuri na hatimaye utapona, ndugu mtazamaji. Kwa mwanaume ambaye ni dhaifu pia kwenye mfumo wa uzazi, chemsha haya majani, huwa unatumia mara kwa mara, mara kwa mara, unaweka na asali, itakupa nguvu, itakusaidia sana. Ya, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza faida ambazo hutokana na mti wa mgagani, unaona, na utafuatilia. Hivi basi usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.